Pole mdogo wangu. Dada ni mkorofi yule. Kwa ameamuaje kuzalilisha na ngoma? Ila usijali, utapata godoro jingine. Lakini unajua wale ni wapenzi wa muda mrefu na wanapendana kweli. Kwa mimi sijaona makosa hapo. Wandema, Mungu atakusaidia bwana. We Wandema, Wandema.
Nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga.
Nisamehe sana mke wangu. Sikujua kama itafikia huku.
Ulikutana naye?
Hapana. Ila nisikia minong'ono mtaani kipindi nakuja nyumbani. Ni kweli aliwahi kuwa mwanamke wangu.
Ashajieleza kila kitu.
Macho yamechoka kulia, machozi yamekuwa damu. Njia ninayopitia imetawaliwa na haramu. Nashindwa kujitetea,
Hatuwezi kulala chini.
moyo wangu unaniuma, oh, nateketea,
Kashughulikie tupate mattress.
moto wanichoma mshumaa.
Alinipatia mama.
Sawa.
Fizo, usifadhaike, utakuwa sawa. Mimi nimepokea hayo mapungufu yako, ila inabidi tupambane ili upone.
Asha, haikuwa rahisi kukwambia na sijaamini kama ungepokea hivi ulivyopokea. Boka alinishauri nikwambie. Nashukuru sana.
Usijali, sasa inabidi tuanze kutafuta daktari.
Boka aliniambia kuna daktari anaitwa Binsbury. Ni daktari bingwa haya maradhi. Kaniambia akipata namba zake acha nicheki.
Nakupenda sana na nitakuwa na wewe mara zote.
Mke wangu. Mke wangu.
Wandema, si nilikwambia wewe? He, jamani Mungu huyu. Angalia wenyewe, nimenunua godoro jingine tena zuri kuliko hata lile.
Mke wangu. Hebu saidia tuingie ndani.
Hadija yuko wapi?
Yuko chumbani kwake.
Ameshakula?
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kula.
Ah. Nimeuliza hivyo kwa sababu sijamuona wakati si nakula hapo, yeye simuoni. Kaona huyu mtu yuko wapi sasa?
Yeye ameshakula.
Sawa. Fanya kila anachotaka ili moyo wake uwe na amani. Unajua huyu binti yetu huwa anaumwa haswa pale anapokikosa kile anachokitaka.
Haina shida. Nitafanya anachokitaka.
Alafu mke wangu, kuna kitu nimemnunulia mkwe wetu.
Wewe.
Mm. Eh? Hii ni surprise.
Pokea simu semeni, pokea simu. Pokea, pokea, pokea. Halo. Shoga yangu hatujafanya kitu. Hey. So amenunua godoro jingine tena zuri. Dada, godoro jipya kuliko hata ule uchafu ulioubeba shoga yangu. Shoga, pambana umpate mwanaume wako. Hivi unawezaje kumwacha mwanaume wako aondoke kirahisi hivyo? Eh? Mpango uliobaki ni mmoja tu. Haya shoga, usiku mwema. Wacha mimi nikalale.
Mtu kati njia panda ya wajinga.
Surprise kwa ajili ya nyinyi wote. Sasa kesho inshallah tukijaliwa uhai na kuamka salama, mpigie simu mwanao.
Sawa.
Nitawapa location ili nimueleweshe wapi nipo, aje achukue hicho nilichokuwa nimemnunulia. Kama atakuwa na akili kiasi fulani hivi, kitamsogeza kidogo kumtoa pale alipo mpaka hatua fulani kidogo ya maisha yake.
Ni kweli mume wangu. Ila mimi kabla sijaijua hiyo zawadi, ni kushukuru mume wangu kwa kila kitu unachokifanya. Inshallah Mungu atakulipa.
Mke wangu, umri huu nilokuwa nao ni wa kunishukuru mimi. Mwenyezi Mungu kadri alivyokuwa ametujalia kwa maisha haya ambayo tayari tunayo, sisi ndio tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Allah kwa hiki alichotujalia, na sisi tuweze kutoa.
Ni kweli.
Basi ndio tumetoa sasa.
Unaongea nini na mpuzi mwenzako?
Hako. Sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu tu hapa.
Bite. Hivi wewe kunichimbia shimo mimi? Eh? Yaani mambo unayonifanyia mambo ya ovyo sana.
Sasa kwani mimi nimefanya nini?
Unajua unaishi kwenye nyumba hii kwa fadhila za marehemu mama yangu. Ni kwa sababu mama yako na mama yangu mimi walikuwa na upendo wa dhati. Lakini wewe umekuwa mtu wa ovyo kabisa kwangu.
Mimi sijafanya kitu chochote. Kwa nini unanituhumu bila sababu?
Sawa. Lakini naomba nikwambie kwamba ole wako mpango wako huo, ikitokea lolote kwa mke wangu, utajua mimi ni nani. Na kama utaendelea na ujinga huo, hii nyumba tuiacha ukiwa unaipenda. Lazima nitakutimua.
Eti ukiendelea na mpango huo, hii nyumba utaiacha huku unaipenda. Mbweha wewe.
Mke wangu.
Be.
Kichwa kifungua kinywa bado tu mpaka saizi?
Mume wangu sasa hivi ndo nawasha moto.
Ah, nachelewa.
Mume wangu sasa hivi tu moto unawaka sasa hivi na kuandalia chai.
Sawa, basi harakisha.
Basi sawa, usiondoke basi bila kupata chai.
MTUKATI, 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 mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga. Nuru imepotea, mbele sioni.
Hivi kwa nini hupokei simu zangu? Nakuuliza, kwa nini hupokei simu zangu? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje mimi?
Lakini wewe si umeolewa na una maisha yako. Kwa nini tunafanyana hivyo?
Mimi kuolewa sio tatizo. Yule mwanaume alinioa ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia yangu. Na wewe ni mwanaume kukidhi mahitaji ya moyo wangu.
Sikiliza, mimi kwa sasa nimeoa. Na unapoendelea kupiga hizo simu unaniharibia. Kwa nini usiendelee na maisha yako ukaniacha mimi na maisha yangu?
Boka, kumbuka mimi na tulikubaliana nini? Ninapokuhitaji unakuja kwa wakati. Nikikupigia simu zangu unazipokea. Kuna nifanyia hivyo? Ukitaka tuende vizuri mimi na wewe, pokea simu zangu. Ninapokuhitaji njoo kwa wakati. Usipofanya hivyo, utajua undani wangu. Shika. Shika. Tutaona.
MTUKATI, MTUKATI, nuru imepotea, mbele sioni. Nani wa kunitetea, niko shimoni. Sauti ninazozisikia si zamani. Dunia imenibebesha mzigo kichwani. Binadamu wazuri wote wamenikimbia, nimebaki na kivuli cha shindwa nisaidia.